Tawi, mna branch nchi nzima, lakini imewapendeza mfanye shughuli hii katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, desturi hii ya kuandaa futari kwa wateja wetu ni mojawapo ya matukio muhimu kwenye kalenda ya benki yetu na ni sehemu ya kuongeza mahusiano kati yetu na wateja wetu. Hivyo uwepo wako wewe na wateja wetu umetufariji sana.
Kwa niaba ya waalikwa wenzangu na hasa Waislamu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wa NBC kwa kuandaa iftari hii na kutualika. Tumeonyesha moyo wa upendo wa hali ya juu unaostahili kutambuliwa na kupongezwa. Kwa sisi Waislamu, kufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo la faradhi, yaani ni jambo ambalo ni lazima kufanya. Hakuna hiari ya kuchagua kufunga au kuto kufunga, hapana. Moja ya nguzo tano za Uislamu, iko moja tu ambayo kidogo ina ruhusa ya kuchagua, nayo ni kwenda kuhiji Maka, ikaongezwa uwapo na mali. Tunafundishwa kwenye dini yetu kwa lazima huo huo wa kufunga, kwamba Muislamu anayefunga na kuzingatia yanayotakiwa kufanywa na kuepuka makatazo yake anapata thawabu nyingi. Hali kadhalika tumefundishwa kwamba anayemfuturisha aliyefunga naye hupata thawabu. Hivyo basi, Theobald na wenzako, hapana shaka kabisa kwamba kwa kitendo hiki cha leo, wale wote waliofikiria kuandaa iftari hii, walioshughulika mpaka ikawepo, kwamba na nyie mnalo fungu lenu kubwa kama lile ambalo tunalo sisi tuliofunga. Mola atawajalia, atawalipa. Vipi NBC siwezi kujua kwa maana ya hesabu, lakini kulipwa nina hakika mtalipwa. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu wa ukarimu, na tunawaombea kwa Mola awalipe maradufu pale mlipopunguza. Baada ya maneno yangu hayo, nawatakia nyote Ramadhani karim, funga njema. Basi ndugu zangu, tuombeane kila laheri, na wale tuliofunga tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu.